Hebu semeni hivyo. Khalwale, Linda, waende ama wasiende? Yule mkabila aende asiende? Wacha niite Tindi Mwale, mbunge wa kule Butere. Wapi makofi na nduru yake? Wapi?
Haya haya, vijana ria, warembo mwa, wazee tialala. Mmefurahia kuona viongozi, mmefurahia kuona Aaron Cheruiyot, mmefurahia kuona Farouk, mmefurahia kuona Osoro. Huko Butere watu wako two term. Ikolomani, nyinyi mko pande gani? Hebu nionyeshe two term ya President Ruto. Si hapa iko lami inatengenezwa hapa kutokea hapo Chavakali? Si president alikuwa hapo akaanzisha hiyo lami? Nimepitia hiyo lami, nimeona iko karibu kufika Chavakali, sivyo? Sasa nyinyi mnataka maendeleo ya lami ama mnataka kudanganywa na fitina? Si tunataka maendeleo ya lami? Nyinyi mnataka tutengeneze KMTC hapa mzuri iongezewe manyumba ama mnataka muambiwe porojo? Si mnataka KMTC? Si tuko na college yetu ya Bukura hapa, tunataka ibadilike ikuwe university, sivyo? Hiyo ndio maendeleo tunataka. Kwa hivyo wale watu ambao wanakuja hapa ndani wanataka kudanganya. Kumekuwa na huyu mtu wa shares anaitwa Rigathi Gachagua, si ndio? Alikuwa kwa serikali, alikuwa anasema lami kama hiyo inatengenezwa hapa iende Mlima Kenya. Sisi tukasema kama wabunge, hapana, tunataka maendeleo igawiwe kila maha, tukafukuza yeye, si ndio? Sasa amerudi juzi hapa Kakamega, anaambia Waluhya ati nyinyi ni cousin. Sasa wewe ukijiangalia, hata uangalie huyu mrembo na uangalie Rigathi Gachagua, iko mahali wanafanana? Iko mahali tunafanana na Rigathi Gachagua? Sisi tunaambia yeye maneno ya shares asilete huku Uluyani, sawa sawa. Uongozi iko hapa kwa jirani. Hii maneno ya watu kuanza kufukuza hapa Waluhya na kudanganya Waluhya, sasa tusimamishe mtu 2020, 2027, hiyo wanadanganya sisi. Uongozi ikiwa kwa jirani, unasaidia jirani amalize hiyo uongozi na yeye akupatie uongozi. Kwa hivyo vile Ruto ni jirani yetu hapa na ako na hiyo uongozi, sisi kama watu wa Ingo tunaenda kuunga yeye mkono apate tu, alafu hiyo 2032 sasa hapa sisi tajipanga kama watu wa Ingo, tuseme ya kwamba tunataka hiyo uongozi itoke hapa kwa jirani ikuje mpaka wapi? Hapa, sivyo? Mimi nimekuja kusaidia fundraising ya bodaboda na niko na 100,100. Hiyo 100,100 ni ya kusaidia vyama ya bodaboda, na mimi naunga mkono Farouk maneno ya hiyo kampuni ambayo inapatia pikipiki, inaangalia kidogo, ukienda kumaliza inachukua, si ndio? Hiyo kampuni tunataka tuifukuze, iache kunyanyasa wanabodaboda, sawa sawa. Jambo lingine, iko polisi ambao wanapenda kushika watu wa bodaboda, si ni ukweli? Hata mimi nimeeleza gavana Barasa maneno ya Kanjo, inangoja bodaboda, umefanya profit kidogo, wanachukua wanadanganya bodaboda ako na makosa hii na hii, wanachukua ile pesa, sivyo? Kwa hivyo sisi tutasimama na bodaboda na tuhakikishe ya kwamba maisha ya bodaboda ime improve, sawa sawa. Na mimi niko ndani ya two term, nyinyi mko ndani ya wapi? Two term ya President Ruto. Na huyu Shinali rafiki yangu sana kwa bunge, amefanya kazi vizuri. Tunasema Shinali four term. Wangapi anasema Shinali four term? Wangapi anasema Ruto two term? Asanteni sana.
Asante sana. Huyu mtu ya Butere ni sawa ama si sawa? Hebu nionyesheni mkono watu wangu hapa Ikolomani. Huyu mungwana asalamie watu ya Butere. Si ametoka asubuhi kufanya maendeleo? Unataka maendeleo ama fitina? Wenye wivu, wenye fitina. Huyu mjamaa endelee kuungana na Shinali asubuhi na mapema.
Wapi nduru na vikelekele ya huyu mungwana? Asante sana. Huyu Shinali ameletea bodaboda 300,000. Waziri Oparanya ameleta 500,000. Sasa aya, gavana wa hapa, Gavana Fernandes Barasa, wapi makofi na shangwe ya Barasa? Amepatia Mheshimiwa Shinali 200,000. Wekeni mkono niite mama moja kutoka kule Migori, mama mrembo kule Migori, anapenda watu ya bodaboda, alibebwa na bodaboda mpaka akawa mbunge. Huyu mama anaitwa Full Network. Wapi nduru, mkaribisheni huyu mama nione kwa makofi. Haya.
Nduziranduma moyo kwanje kulana samwene ndinekomba nanalabya.
Haya. Ngoja, ngoja. Wacha niwaulize huyu mama, sikiza. Ngoja. Huyu mama unaonekana mnataka free. Haya, wacha aseme.
Wana bodaboda oye! Wapenzi wangu oye! Wana Kakamega ODM! ODM! Correct. Mimi naitwa Fatuma Full Network, mwakilishi wa mama kutoka Migori County. Na mimi ni mtoto wa Baba Raila Amolo. Mwenyezi Mungu amweke palipema peponi. Na mimi ni dada yake mdogo Dr. William Samoei. Mwenyezi Mungu amlinde, ampe tutamu. Nimekuja hapa kwa sababu najua hapa ni ngome la OD. Na sasa tuko kwenye broad. Na kwa sababu miaka zote Kakamega County mumesimama na Baba Raila Amolo Odinga. Na baba kwa akili yake timamu kabla Mungu hajamchukua, alijua yeye miaka zake zimefika, na mtu umri wa baba anaona mbali, akaona siku zake zinakaribia, akapiga darubini, akaangalia Kakamega, akasema na hawa watu wangu, Mungu wangu ukinichukua hawa watu wataenda wapi? Akapiga hesabu, akaita Dr. William Samoei Ruto, akamwambia kijana yangu, mimi ndio nimekulea kisiasa, nimepiga darubini, naona kitu ambaye wewe hauoni. Mimi naona risiti yangu Mungu anaileta karibu, mtoto wangu, mimi naondoka, mimi Musa sasa naondoka, naona Mungu wangu ananiita, mtoto wangu, na kuacha na hawa wana Kakamega. Musa akasema, siku zangu zikifika sitawacha watu wangu peke yao. Akasema Joshua, Ruto Joshua, Ruto Joshua, nakupea hii nchi, mtoto wangu tawala, na ukumbuke wana Kakamega, na ukumbuke wana ODM. Chukua Oparanya mpatie minister. Vyema si vyema? Wakati Oparanya amewekwa minister, jamaa moja akajiharia, akasema iwezekani, wana Kakamega wana shares, kama umempa Oparanya mimi naachana na wewe Dr. William Samoei Ruto. Ni tabia ya Farao, sio Farao. Shetani sio shetani. Ndio maana tunasema hii kura inayokuja, na siogopi, naogopa siku ya kiyama peke yake. Hii kura inayokuja tuko na makabila 42 na tunasema kabila moja haiwezi katutisha miaka zote. Mzee hayati Jomo Kenyatta alitawala Kenya kwa miaka 16. Miaka 16 hakuna siku aliwekewa macho kwa kidole kwa macho. Miaka 16 hakuna siku aliambiwa one term. Miaka 16 hakuna siku aliitwa majina machafu. Kaja Kibaki miaka 10 Anaimbiwa tu akitandikiwa leso, wamama wanamuimba tu. Miaka 10 hakuna siku alitukanwa, miaka 10 hakuna siku aliambiwa one term. Kaja Uhuru Kenyatta, miaka 10 akibebwa kwa viti vya juu, miaka 10 Wakenya wakimuita ndugu yangu. Je, ikifika Dr. William Samoei Ruto ni kwa sababu sio Mkikuyu ndio maana munamngaisha, ndio maana munamtukana, na Mungu wake atasimama na yeye. Tuungane kama Wakenya, tupigane na ukabila. Haiwezi kuwa ikiwa kwa nyumba yenu ni sawa. Haiwezi kuwa kama ni wa mountain ni sawa. Kikiwa ni kijana maskini anaambiwa jina machafu machafu, na Mungu wake yupo atamshikilia. Na sisi wana ODM tutamchukua, tutamuita wetu, tutampambaza na tutampa tuta. Ndio tumalize ukabila Kenya. Ndio Oparanya siku moja kuwa president, lazima turudishe Dr. William Samoei Ruto. Haiwezi kuwa Kenya ni wa watu moja, Kenya ni ya watu wote. Tunataka Mkipsigis asikie ako Kenya, Mjaluo asikie ako Kenya, Rendile ni Mkenya, Pokot ni Mkenya, na share ni ya Wakenya wote, sio ya kabila moja. Uko uhuru wa kusema hutaki, lakini si wa matusi nduguwe. Akupendaye amependezwa na mwingine, simchukulie fala kamwe. Minalilia wa Munyoro, nafasi sina ya kumweleza haya.
Ala, huyu mama mnataka abaki Ikolomani? Mumempenda? Mimi naona mnaomba namba, niwapatie namba alale hapa Ikolomani. Mumempenda? Wangapi wamempenda huyu mama? Nione kwa mkono. Asante sana,
Asante sana, mimi naleta mchango yangu ya 100,000.
asante sana. Wacha niite mama mrembo mwingine ameolewa na Waluhya. Ni Mkalenjin ameolewa.